Jos Enterprises kwa kuendesha mafunzo hayo kwa waandishi wa habari ya michezo wanawake na hususan kuhusu mchezo wa soka la wanawake. Tunajua kwamba Tanzania sasa hivi tunafanya vizuri katika michezo hii na kwamba tuna kila sababu ya kutangaza vizuri ili kuibua pia vipaji ambavyo viko katika ngazi za wilaya na mikoa, kwa maana kwamba unapowatangaza nao unawapa moyo kuweza kushiriki. Lakini vile vile sisi kama serikali tunasema tunaunga mkono jitihada zinazofanywa na TFF na Baraza la Michezo la Taifa, lakini tunasema basi waongeze juhudi ili kukuza na kuimarisha mpira wa miguu kwa wanawake ili na sisi tuweze kushindana na nchi nyingine nje ya nchi. Tosha.
Katika semina hii ya leo tumeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, ikiwemo uanzilishi wa soka la wanawake jinsi ulivyoanza tangu hapo nyuma mpaka hapa ilipo hapa sasa. Vile vile tumeweza kufahamu mikakati ya serikali kuhusiana na soka la wanawake. Kwa hiyo sisi kama waandishi tutachukua nafasi hiyo katika kuhakikisha tunaunga mkono safari ya soka la wanawake, kuhakikisha linakuwa juu na kuweza kuliendeleza katika kulisapoti, katika kuandika vizuri na kuweza kusonga mbele.
Zainab Rajab ni mwandishi wa habari za michezo na toka chombo cha Sahara Media Group, Star TV na pamoja na Radio Free Africa. Katika mafunzo ya hapa leo tumejifunza mambo mengi. Mimi nilikuwa sijui kwamba Tanzania kwenye soka la wanawake tuko nafasi ya ngapi, na leo nimekuja kujua tuko nafasi ya 182 na kwa Afrika tuko nafasi ya 17.
Ya taifa ya soka Twiga Stars, timu ya taifa ya soka ya wanawake Twiga Stars imekuwa ni timu ambayo imeleta ufahari kwa Tanzania, naweza kusema hivyo. Imekuwa ikileta makombe mbalimbali, imepata ushindi katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na imekuwa ikitangaza vyema nchi ya Tanzania katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo ni wakati sasa tuamke sisi wana michezo kuisapoti timu yetu ya wanawake kwa ajili ya kujiendeleza zaidi na ikiwezekana ipate udhamini ambayo itawezesha wao wenyewe kujiendesha na kufanya kambi katika mazingira mazuri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.